Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 10 2020. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Uhuru Vijijini, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwana Sports, Katakio, michezo na burudani, Bingwa na gazeti Champion. Lakini pia magazeti haya yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema mkurugenzi NEC atishiwa maisha kupitia simu yake, lakini asema ujumbe unatumwa na walioenguliwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Anika jinsi Tarime inavyompasua kichwa, lakini atoa angalizo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Watu 12 wafariki kwa mvua da, watano kwa moto. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. TRCS inavyogusa jamii katika nyanja zote. Habari unaipata katika ukurasa wa 12. Dkt. Mwinyi aendelea kuahidi neema Zanzibar, lakini watoto wadaiwa kumbaka mtoto mwenzao kwa zamu. Na KKKT yakemea viongozi wa dini kuwabagua wagombea. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema simulizi aliyepoteza mke, watoto watatu, aeleza jinsi walivyopoteza maisha kwenye ajali ya moto, akiwamo pia mdogo wake. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Maalim Seif apigwa stop kuendelea na kampeni. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Lissu kuunda tume ya kijaji kuchunguza mauaji hifadhini. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema Marekani EU zavutiwa kampeni za kistaarabu. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Maalim Seif apigwa stop kufanya kampeni kwa siku 5. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini NEC yatoa mfano karatasi za rais, makamu wa rais. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema mabalozi wasema kataeni vurugu uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini moto wateketeza mabanda 12 mlima Kilimanjaro. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Tanzania ya ng'ara tuzo za biashara duniani. Habari unaipata katika ukurasa wa 17. Lakini JPM kumalizia lala salama kaskazini. Habari unaipata katika kurasa za ndani katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema maafa ya mvua da, watu 12 wafariki dunia, nyumba 800 zazingirwa na maji. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Madaraka Nyerere sasa atangaza kustaafu siasa. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini moto wateketeza mabanda 12 mlima Kilimanjaro. Habari unaipata katika ukurasa wa 17. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Dr. Shaw afunguka, akemea udhalilishaji wagombea, asema viongozi wa dini kuegemea vyama ni kuwagawa waumini. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Tundulissu atanabaisha atakuwa rais katiba mpya. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini waliokufa kwa maji da sasa wafikia 12. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema kiboko yenu katua kumaliza kila kitu leo, yeye afunguka. Lakini beki Simba mpigia mrundi mpya Yanga, na Sven amwaga mbinu mpya, lakini Komando Jide naye ya mkuta. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwana Sport. Bingwa, habari kubwa inasema Chama asepa kisa Yanga, mabosi Simba wapigiwa wakata simu fasta, lakini kazi hatua atoa kali ya mwaka. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Bingwa. Champion, habari kubwa inasema kazi hatua da usiku na faili lote la Simba, amtaja Yondani Yanga, ahidi combination za hatari Yanga, lakini afunguka mambo matatu muhimu. Lakini Chama azungumzia pointi za Yanga na mastaa Azam FC wa mwaga siri za Dube. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Champion. Majira katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa inasema Kaze kuteta na vigogo Yanga, lakini Azam yagomea dili la kumuuza Dube. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Majira. Gazeti Mwananchi katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa inasema Dodoma Jiji yaiziacha Ihefu na Gwambina FC, lakini Mwakinyo aletewa zaidi ya Taina Mpei. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema moto wa Dr. Mwinyi hauzimiki, lakini serikali kufuatilia uvamizi wa studio za CCM na CCM nao yalaani. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Uhuru Vijijini. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema kazi hatua Yanga na mambo matano, lakini Gwambina yaanza kujiondoa mkiani. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Prisons yasema tutaishangaza Simba, lakini Mwakinyo kumvaa Muargentina na Dodoma Jiji yatuma salamu kwa Mbeya. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mtanzania Fikra Kinifu. Lakini Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Kaze asema nitafanya makubwa Yanga, ahidi soka la Burundi la burudani kurejesha heshima, lakini auweka kiporo ubingwa ligi kuu, naye Mwakinyo kuwania mikanda ya dunia. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma kamera ni Michael Mhina na Idi Lugendo. Nikutakia siku njema.